Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV. Tuko na Shine Music, moja kati ya watu ambao wameenda kuitikisa social media kutokana na vile ambavyo zile story ambazo tulikuwa tukiziona yuko na bibi na nini na nini, so vitu vikawa vingi sana, lakini leo tukapata nafasi ya kuweza kumpata na kuzungumza naye tuweze kujua hali yake kwa sasa ikoje, mahusiano yake, maisha yake, kazi na kila kitu kumuhusu yeye. So exclusive leo tuko naye hapa na tutazungumza naye mengi sana ambayo huenda ikawa ulikuwa ukijiuliza Shine sasa hivi yuko wapi, anafanya nini, bibi yuko wapi na vitu kama hivyo. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Shwari kabisa.
Maka Ah, nimepoa ndugu yangu, si unajua.
Umepoa?
Yeah.
Sawa. Mara ya mwisho kulikuwa kuna sekeseke, vuguvugu, maugomvi na nini mara baada ya bibi yule wa miaka 60 kuingia kwenye mahusiano, lakini pia kuvunjika mahusiano, kupoteza familia, mke na mtoto yule, mambo yakawa mengi hapa kati, tukawa hatukuoni. Watu watamani kufahamu kwamba vipi sasa hivi upo katika maisha gani, uko na mtu, uko na nani, uko na bibi ama kitu gani ambacho uko nacho sasa hivi?
Kwa sasa hivi yes, niko katika mahusiano lakini mapya.
Mapya.
Yes.
Maana sio mama nani, mama Hildat yule, mama Highlight, wala sio bibi.
No, hao wote wameshapita tayari, kwa hiyo sirudi matapishi mzee.
Turudi matapishi.
Haturudi matapishi. Yeah. Yeah.
Sawa. Mara ya mwisho bibi alionekana kama vile hajapendezwa na kile ambacho umekifanya, kwa maana umeachana naye labda na kwenda sehemu zingine, ikatafsiriwa kwamba pale ulienda kufuata pesa tu na ulienda kumaliza pesa zake alafu umemkimbia. Ilikuwaje?
Ah, mimi nilifuata pesa kwake? I think sio kweli. Ila yeye ndio kuna kitu ambacho alifuata kwangu, na ndio maana mpaka ilifika stage akaamua kutumia ndumba lengo kunipata mimi. Kwa hiyo I think so, mimi sidhani kama nilifuata pesa.
Bibi alitumia ndumba?
Yes, of course.
Ulijuaje?
Kuna mtu alikuja alinisanua baada ya mimi kwa sielewi chochote. Kwa hiyo ndio maana nikatoka nikawa nimesafiri kwa ajili ya kujiweka sawa. Kwa hiyo maana kitu alicho ndumba aliyotumia ikaja ikafeli. Kwa sababu unajua mapenzi ya dawa hayawezi kudumu. Haijalishi utatumia dawa kwa miaka mingapi, lakini itafika stage itadunda tu.
Kumbe wakati ambao tulikuwa tukuoni town na nini na nini, ilikuwa umeenda kujikinga au umeenda kujitibu.
Kwa yeye kwa vitu ambavyo alivyonipiga navyo, kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa nife. Mzee, kumbuka mimi nilikuwa nimekonda kaka. Fuatilia interview za mwisho, fuatilia, nimepost on TikTok yangu. Interview ya mwisho fuatilia, afu angalia na sasa nilivyo. Bro, mimi nilikonda kaka, nilikuwa nakufa kabisa.
Bibi alikuwa anakumaliza.
Ah, nilikuwa nakufa kaka, nilipigwa na chuma kizito.
Sasa huo uchawi ama huo ushirikina ndio ambao yani ilikuwaje? Kwanza mimi nataka kufahamu ilikuwaje mkakutana na bibi ili tuweze kuunganisha matukio hapa.
Before the way mimi na yeye tulikutana kwenye, yeye ni mtu ambaye sababu anadai hana fedha lakini sio kweli, cha kwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajimudu, ana kiasi chake cha hapa na pale, kula, kuvaa, nini, maisha yake kuendesha anajimudu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye napita kwenda kwenye harakati zangu. Unajua sio watu wa harakati. Kwa hiyo nilikuwa napita, mara nyingi ikifika jioni nikiwa narudi, huwa napenda kwenda kununua maziwa, kuna duka pale pale jirani na kwake. Kwa hiyo kuna duka, ile duka mara nyingi mimi napenda kwenda kununua maziwa sana. Kwa hiyo nikiwa nikitoka kwenye shughuli zangu naenda pale nanunua maziwa, naenda zangu nyumbani na kula na msosi, naangusha gari. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo situation hiyo. Stage ya mwisho akaja akanipaga chakula.
Na mazoea mkopo unamheshimu kabisa, shikamoo bibi, maraba, yani hakuna mahusiano, hakuna hisia zozote.
Nilikuwa namuita mama kabisa. Mama shikamoo, marhaba, hujambo, si nini nini. Watoto zake nikifika bado tunapiga story, tunachangamka, tunachangamka, nachukua maziwa, naenda zangu nyumbani. Sasa ile siku nakumbuka the way ilikuwa kama weekend, yes. Nimerudi mapema nikaa nimechoka. Sasa katika kuchoka nikafika pale nichukua maziwa kama kawaida yangu. Mimi napenda kuchukua maziwa, mimi napenda sana maziwa. Kwa nachukua maziwa, nirudi nyumbani nifanyaje? Nipike nile. Ndio akaniambia, vipi safi, kwema kwema. Chakula hiki hapa nimekuwekea. Nika chakula eh. Nikamwambia asante. Akaniambia kama unaona aibu asichukue, nenda kalie nyumbani. Nikasema mpaka mtu anaamua kukupa chakula, hebu ngoja nifanyaje? Nichukue. Na hisi ndio tatizo lilipokuja kuanzia. Kwa hiyo nikachukua kile chakula nikaenda nyumbani nikala.
Kwa upendo tu.
Kwa upendo tunasema kwa sababu mtu kama kuniheshimu na kunijali, basi ngoja mimi nifanyaje? Nimheshimu Kama mama.
kama mama.
Nikachukua chakula nikaenda nyumbani. Baada ya kula kile chakula, siku ya kwanza tukaenda, akawa anajitahidi kuniweka karibu sasa.
Na mimi nikaa nazidi kukaa karibu. Akiniambia njoo sehemu fulani, nikaa naenda. Njoo sehemu fulani, naenda mpaka mwisho siku tunatoka tena dina mara ya pili, tunaenda kula dina. Tunaenda kula chakula. Tukala chakula, tukatoka pale jioni. Baada ya wiki moja ndo tukaanza kudate mimi na yeye.
Bila wewe kufahamu, yani baada ya kula kile chakula na hiyo wiki ukaanza sasa kuvutiwa na yeye, ukaanza kumuona mzuri ama ilikuwaje?
Yes, of course. Nilikuwa namuona kama binti mzee wa miaka 18. Sisikisi ambili. Hivi niambie kijana amba kijana gani ambaye yuko strong, gentleman, mwenye utimamu wa akili akaweza kudate na yule bibi afu na kujisambaza kwenye mitandao ya kijamii? Wewe unaweza? Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida hicho mzee wangu? Sio kitu cha kawaida, nilipigwa na kitu kizito bila kujijua.
Kwa baada hapo huba ndo lilipoanzia. Sasa aliyekusanua kwamba hii mbona sio kawaida ni nani?
Muhammad ni mtu wangu wa karibu sana, mwanangu. Akanambia, Shine, mimi nakujua. Wewe sio Shine ambaye namjua mimi. Si umeelewa? Nikamwambia, kwa kuna tatizo gani? Akaniambia, ndugu yangu wewe umepigwa na zonga. Ila kama hutaki basi. Mimi nikamwambia wewe bwana masi yako bwana, hamna, sio kweli. Kila siku nikwambia sio kweli, kila sio kweli. Nikampotezeaga. Kuna siku akaniambia umeenda kutusafiri. Nikamwambia tunaenda wapi? Akaniambia tuenzetu Zanzibar. Nikamwambia Zanzibar. Nikamwambia sawa, twenzetu. Tukaenda kutembea. Kumbe tunaenda kule, kaenda kwa mambo yake kupigwa. Nikaenda kufika kule kaenda nikapigwa dua kwanza. Tukapiga dua, kupiga dua, kupiga dua. Ndio mwisho siku tunaambiwa wewe umefanywa hivi na hivi na hivi na hivi, na chakula ulichokula kile ndio kilichokuja kukuletea matatizo. Yaani kama ungeweza kukataa kile chakula usingeletewa matatizo. Na kuja naambiwa na shehe. Nilipigwa kitu kizito na nilikuwa natakiwa kuondoka kabisa.
Yaani ufe kabisa?
Kuna kipindi hiyo mwezi baada ya mimi na yeye kuwa na ugomvi mzito, alisafiri kwenda Bagamoyo. Na aliniambia utaona. Nitaona. Nikamwambia nitaona kivipi? Mbona mtu ananitishia maisha? Nitaona. Nikamwambia sawa tutaona. Baba nilipigwa na kitu kizito mpaka nikaanza kuponga. Kumbe nilipigwa kitu kilikuwa kinaninyonya damu taratibu bila kujijua. Bila kujijua. Ikafika stage ndo nikaa nazidi kuisha sasa kukongoloka mpaka huu moto nilikuwa nimekonda mzee, nimekonda full.
Uliisha.
Baba mimi nilikonda na hivi narudi tena nilikonda. Na hisi hata watu ambao walikuwa wanafuatilia, wakiona wanakuwa wanajua.
Unaona utofauti wa mwanzo
Na sasa hivi nilivyo, sasa hivi cheki. Kaka nimenenepa kabisa sasa hivi. Wewe.
kwenye penzi jipya.
Sasa hivi napendwa, napikiwa. Napikiwa. Nikitaka kulala na nikitaka kuoga naogeshwa. Tena naogeshwa na karafuu mzee, sio karafuu tu peke yake. Naogeshwa. Nikiamka asubuhi na nikiamka tu breakfast nakutana nayo amana. Kwani nisinenepe kakangu?
Lakini ilionekana huko na furaha na bibi, maisha yalikuwa mazuri, unapewa magari na nini na nini, furaha ilikuwepo ipo vizuri.
Of course gari ninazo za kwangu.
Gari hujarudisha kwa hiyo.
Nirudishe kwa nani? Gari yangu mimi nirudishie yeye. Wewe vipi mzee? Usafiri kwangu mimi siwezi kumrudishia yeye. Kwa nini nimpe?
Kwa hiyo amepoteza.
Hiyo kacheza beti. Kabeti afu kaja kaliwa. Yaani kabeti baada ya kubeti sasa tegemea atakula, akaliwa yeye.
Baada ya kwenda kwa shehe na kupata hizo dua nini, kutola vitu, ikawaje pale mpaka kukutana na mtu wako mwingine mpya?
Mtu wangu mpya the way tumekutana Zanzibar kule kule. Ya kwa baada ya kutoka hapo mimi nikaa niko Nungwi, ndio nilipokuwa naishi mara nyingi sana, nafanya shughuli zangu za hapa na pale mbili tatu katika mazingira ya kuzurura zurura, si unajua vijana ndugu yangu, tuwezi kukaa sehemu moja. Ya kwenda huku kwenda kule kurudi huku nakutana na mtu. Kwa hiyo tukaja ndo tukaanza relationship hapo.
Watu watamani kumfahamu huyo ni nani, yukoje, je naye ni bibi, mdada, mama, mtoto, yeye ni nani, yukoje, yuko wapi sasa hivi na vitu kama hivyo. Watu watamani kufahamu.
Nitamtambulisha, nitawaletea tu, nitawaambia bwana mke wangu ndio huyo hapo, watamuona.
Yeye naye ni mama au ni mbibi?
Siwezi kuambia ila mtaona.
Surprise.
Mtajaji nyinyi, mimi siwezi kujaji, wao ndio watajaji.
Wewe unajioneaje lakini sasa?
Kwangu mimi naona yuko poa.
Kama kujaji watajaji wao.
Watajaji wao, ila mimi kwangu yuko fresh, nampenda ananipenda.
Naye ana maokoto, watu wanazingatia maokoto.
Mapenzi sio pesa mzee. Kwanza nyinyi wawili mmeridhiana, mnapendana, mnaheshimiana, mnajaliana. Basi. Ya vitu vingine ni boshe, ni kuchangamsha tu dunia basi. Yeah.
Wanasema kwamba mara baada ya sakata la bibi lile na kwenda viral sana, kwamba walikuwa wanakusumbua sana warembo, yani wanakusumbua vibaya, kwamba wanasema wewe mwamba mpaka ameweza kumkamata bibi yule, Ina maana umwamba kuna kitu behind, ana kitu huyu. Kwa warembo walikuwa wanajigonga sana DM. Ni kweli?
Of course yes, wako wengi wa kutosha.
Mastar.
Wengi kinoma, yani wengi, ninapomaanisha ni wengi ni wengi.
Maarufu.
Sio maarufu wa kawaida mpaka wengine viongozi.
Serious.
Trust me. Na kuna wengine wasanii wa kiume wana approach mwanaume, bro nilichoka.
Wasanii wa kiume?
Wa kiume wanamapproach mwanaume mwenzao kwa majina na wahifadhi.
Wote walikuwa wanataka kushine na wewe.
Baba, nilisema nikasema Mungu naomba nisaidie mimi nitoke kwenye hili janga maana napoenda babaya. Bro ni pagumu. Yaani ni pagumu. Sasa nikikutajia list ndugu yangu unaweza ukakimbia, ila sema ndio siwezi kuitaja.
Wasanii kweli wakubwa?
Brother, nachokwambia ni wapo wakubwa.
Zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja na zaidi ya watatu, zaidi ya wanne, zaidi ya watano.
Ulikuwa unawajibu nini ama ndio hivyo nao?
Mimi naambia tu bro, mimi nakuheshimu bwana, wewe brother yangu nini, maisha yanaendelea. Tuheshimu, tubaki tu kuwa marafiki basi, ndio nachoambia. Kwa sababu siwezi kumjibu vibaya, ni mtu ambaye namheshimu.
Mahusiano na mzazi mwenzako sasa hivi yakoje?
Mimi sina mahusiano nao, sisi tunalea mtoto tu.
Ndio mahusiano katika kulea mtoto na nini, huduma na nini. Sasa hivi unaonekana umejipata.
Sio, yaani nimejipatasa. Kuna kujipata na kujipatasa. Mimi nimejipatasa, sio kujipata.
Ni zaidi au ndo shehe kaenda kurekebisha na vitu vingine.
Sio kweli mzee, sio kweli. Mapenzi tu na uwe na Mwenyezi Mungu kanijalia kitu kizuri. Kwa hiyo ndio hivyo mpaka sasa hivi nakutana na Shine. Kama jina langu ninavyo shine na mimi na shine. Au nataka nirudi kule mzee nilipotoka kule pigwa na vitu vizito nikakonda, nataka niondoke.
Kuna watu lakini walilipenda lile penzi lako wewe na bibi.
Yes, of course ni wengi walikuwa mashabiki. Mimi sasa hivi napitia, sababu mimi the way before nilikuwa sipitiagi vitu comment. Ila ninavyopitia comment zile nyingi naona watu wengi, afu simu nyingi watu walikuwa wananipigia. Yes, kwa hiyo nakuwa naona kuna watu wengi walikuwa wanashabikia ile penzi, lakini sio penzi zuri. Kwa upande wangu alikuwa kitu kizuri. Ila ilikuwa ni matatizo.
Tokea tena mbibi mwingine ambaye ana pesa, anaweza kutoa pesa, anaweza kutoa magari kama yule, lakini hatumii uchawi, unaweza ukamkubalia?
Nipo katika mahusiano mzee. Yeah. Siwezi kuwa na watu wanawake wawili kwa wakati mmoja.
Yaani wewe ni mkweli man, uchiti.
Mimi si cheat mzee.
Hata bibi ukuwe kumchiti.
Mimi siwezi kucheat. Yaani nikidate na wewe, nina date na huyo huyo mmoja. Yaani ninapokuwa na mwanamke na mahusiano naye ndo huyo huyo. Itokee aidha tumeachana, ndo naweza kutengeneza mahusiano mengine, sio siwezi kutengeneza mahusiano mengine ndani ya mahusiano mengine. Yaani nipo kwenye mahusiano afu natengeneza mahusiano mengine.
Kipindi uko na bibi alikuwa anakuambia anapenda sana kitu gani kutoka kwako?
Anapenda muonekano wangu cha kwanza. Alafu the way anapenda jinsi nilivyokuwa na confidence. Alafu kingine anachokipenda ana enjoy, yani ana enjoy kiufupi akiwa na mimi.
Enjoy tendo.
Akienjoy akiwa na mimi kiufupi yani. Kwa hiyo kitu akawa mpaka dakika ya mwisho ndo akawa ananiambia, kwa sababu baada ya ugomvi akaniambia naomba turudiane. Baada mimi kurudi da sasa kwa sikia nimerudi. Nikamwambia siwezi kurudiana na wewe kwa sababu umenifanyia 1 2 3 4 5. Nikamwambia kwa nini ulifanya vile? Ndo akaniambia wewe nilifanya vile kwa sababu ya mapenzi, si nini na nini, ningekufuata direct usingenikubalia. Nikamwambia wewe ungeniface direct ungeniambia. Kama mimi ningeamua kuridhia ningeridhia kuwa na wewe kuliko kutumia vitu ambavyo ulivitumia sio sahihi katika maisha yangu. Haya sasa ulivyofanya vile umefaidika na nini? Sasa hivi ndio nimeshakubwaga, umefaidika na nini? Kwa anazidi kuomba msamaha, nikamwambia siwezi kurudiana na wewe.
Unamwambia nini kijana mwingine ambaye alikuwa anatamani hiyo nafasi uliokuwa na wewe? Kuna watu najua wanasema kwamba umechezea dodo kupata mwanamke ambaye anakupa gari, anakupa maisha, sio kitu kidogo. Unamwambia nini kijana kama huyo?
Cha kumwambia mimi katika maisha aangalie mtu sahihi. Alafu mapenzi sio umri. Umri ni namba tu mzee, zinahesabika zile. Sio umeelewa? Yaani umri ni namba zinahesabika. Kwa hiyo mapenzi ni nyinyi wawili, je, mmeridhiana? Cha kwanza, mnapendana? Sio umeelewa? Kwa mkishapendana mkiridhiana, hata wazazi hawezi kuwaingilia nyie. Mtu yoyote hawezi kuwaingilia nyie.
Kiasi ambacho hata wewe wazazi wako walishindwa kulivunja penzi lako na bibi kipindi limekolea.
Yes, of course walishindwa kwa sababu
wao kwanza walilipokea vipi?
Walipokea vibaya. Hawajawahi kupokea vizuri. Na mpaka sasa tumeachana walishukuru Mungu, alisema alhamdulillah. Yes.
Walikuwa wanafanya kila namna.
Bado tunani, lakini mwisho siku ifika stage inabidi wa support. Sio umeelewa?
Sababu kijana ulikuwa uelewi.
Wakabidi wa support. Walivyo support mwisho siku kaenda. Ndio mambo akaja kujukanika kumbe ndo
Dumba.
Domba. Watu wapiga vitu vizito. Mtu anakutwanga kwa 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 ngwa. Unarudi kwenu.
Sasa hizi sasa mitaa ile ambayo ulikuwa ukipita pale unanunua maziwa na nini, ambapo ndo maeneo yake, unaendelea kupita ama umehama kabisa?
Nitake nini pigo lingine? Siwezi kupita. Nikipita nitakutana na lingine zito zaidi ya hilo. Kama nimenusurika kwenye kifo, nitakuwa nakufa kabisa sasa hivi. Yeah.
Kwa unajuaje kama bibi yuko anaendelea kujipanga labda kusha makombora mengine na kama hivyo unasema uko na penzi lingine jipya ambalo linakupa furaha, umerudisha mwili muonekano safi?
Mimi niko na Mungu mzee, kama anataka kunitupia lingine mwacha tupie, ila Mungu yupo atasimama na mimi. Yes.